Wazee wa jamii ya Wakikuyu wanaoishi katika kaunti ya Lamu wameandaa tambiko maalum katika hatua ya wanayotaja kuwa muhimu katika maisha ya mtu yoyote anaishi katika jamii hiyo. Rahma Rashid anaangazia maelezo na tambiko iliyofanywa chini ya kundi maalum ya wazee katika kaunti ya Lamu.
Wazee hapa wamekusanyika kwa tambiko maalum, tambiko hizi zikifanywa kama sherehe zinazofanyika hapa kisiwani miongoni mwa jamii za Wakikuyu walio hapa. Vijana hapa hufanyiwa sherehe mbalimbali za kitamaduni kadri wanavyokuwa, ikiwemo kutahiri, wanapooa, wanapojifungua, sawa na wanapopata uongozi.
Lakini tambiko hizi zikifanywa, wanaokuja wanaona, wakishaelezewa umuhimu wa kupata mabibi, wanaenda wanafanya hivyo, manake wasichana tusazaa na hawana watu wa kuwaoa, vijana wameingia kwa uraibu. Lakini baada ya kuja kwa tambiko wanaanza kubadilika, wanakuwa responsible.
Watu wanapooa baada ya siku 2 wanaachana. Kijana anaweza kuoa hata mara 10, lakini hii kuwaoa ni kwa sababu kuna mahali inahitajika kuangaliwa kutoka hapo nyuma, na ili baraka iweze kumfikia.
Wazee hawa wa Kiama Kia Ma wakiamini kuwa mtu anapokosa kufanyiwa tambiko basi hukosa mwelekeo wa kimaisha, ikiwemo unywaji wa pombe kupindukia na wengine wengi kukosa hata kuoa.
Tunawaona, si ati tutauliza atapata nini. Tunawaona wengi wanakuwa ni walevi, mtu ako miaka 50 hajaoa, mtu ako tu mpotefu hivi analala kwa baa, kwa mangwe huko, na mwishowe unakuta tu anafariki, hata hakuna mtu akumuokota kamzike. Sasa akipatwa na hayo ni vile alikataa amri za wazee. Na wako hivyo tumeona.
Aidha, baadhi ya viongozi wa Lamu jamii ya Wakikuyu pia wakifanyiwa tambiko, miongoni mwao Eliud Kinuthia ambaye ni mwenyekiti wa tume ya waajiri wa polisi nchini. Kinuthia hapa akikabidhiwa mavazi maalum ya kuwa ngamini wa Kiama Kia Ma Lamu.
Lile ambao ni la muhimu na kuona kuhusu hii tambiko ni kwamba wananchi wa Lamu ambao tuko jamii mbalimbali, ni mzuri tunakaa na uhusiano mzuri ili tuweze kushirikiana na tuweze kuwa watiifu kwa serikali.
Vijana wa tabaka mbalimbali katika kaunti ya Lamu wamehimizwa kuzienzi na kuzilinda mila za jamii zao, kwani ni kutokana na mila pekee ndio inaonyesha walikotoka. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.